Kwa moja yule mtoto atakuwa ni mfalme na baba ni mfalme. Kwa hiyo baba huyu ataitwa mfalme wa wafalme, na ndio maana baba yetu wa mbinguni naye kwa sababu hafi, naye pia watoto wake anataka watawale. Kwa hiyo akaamua kuwatengenezea koloni, nchi mtoto nje kabisa ya ufalme ule wa mbinguni, akatengeneza dunia kwa ajili, akaweka kama watawala ili wamwakilishe yeye kama mfalme kwa tamaduni zote za mbinguni ikiwa hapa duniani. Kwa hiyo yeye ili aweze kuitwa mfalme wa wafalme. Kwa hiyo hii tuliona hiyo concept ni muhimu sana, lakini pia tukaona kuna dhana nyingine katika nchi za kifalme kuna dhana ya kuchagua. Yaani kwenye nchi za kidemokrasia huwezi kuchagua nani awe raia au nani asiwe raia, lakini kwenye nchi za kifalme kuna hiyo sheria ya kuchagua, na ile sheria ya kuchagua tunaita the law of subjection au ipotag kitaalamu, ambapo mfalme ana mamlaka ya kusema nani awe raia wa nchi yake. Na ndio maana unaona ukisoma katiba ya ufalme maarufu kama Biblia, unaweza kusema kwamba wale aliowachagua, unaweza kuona kwamba wale aliowachagua tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Kwa ndio maana watu wanauliza kwa nini awachague wengine, wengine waache. Hiyo sheria ipo katika nchi za kifalme kwamba mfalme ana mamlaka ya kujua kwamba ya kutaka nani awe raia na nani asiwe raia, kwa sababu kwenye nchi za kifalme ufalme unamilikiwa na mfalme mwenye, yeye ndio mwenye nchi, yeye ndio anamiliki watu, yeye ndio maana anaitwa lord. Yani maana yake lord maana yake ni owner, mmiliki. Kwa hiyo ndio maana unasikia landlord, maana yake land owner, mmiliki wa nchi. Kwa hiyo baba yetu wa mbinguni yeye ndio mmiliki wa mbingu na dunia. Kwa hiyo yeye aliamua kuchagua watoto wake tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Kuna orodha ya watoto wake ambao alikusudia waweze kuitawala dunia, yeye atawala mbinguni. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kila mmoja anapaswa kukifahamu. Lakini tukaangalia pia kuna concept nyingine katika nchi za kifalme. Kuna kitabu kinaitwa kitabu cha maisha, the Book of Life. Biblia za Kiswahili za chama cha Biblia wametumia neno, na Biblia nyingine wametumia kitabu cha uzima. Pale kuna makosa kidogo kwa sababu neno life na uzima ni vitu tofauti. Unaposema life maana yake ni maisha. Kwa hiyo kinaitwa the Book of Life kwa maana ya kitabu cha maisha. Hiki ni kitabu ambacho kiliandaliwa na serikali ya mbinguni. Hawa wenye nguvu watatu walikiandaa kama orodha ya majina ya watoto wao wote ambao wangekuja kuitawala dunia baada ya kuitengeneza dunia. Maana yake watoto hawa wangezaliwa na Adamu na Hawa, kwa hiyo wangeweza kusambaa dunia nzima, kwa sababu hawa wote ni DNA kabisa. Tunaposema DNA tuna maana deoxyribonucleic acid, ni ile damu kabisa ya mfalme wa mbinguni, ndio watoto wake wanakuja kutawala kwenye hili koloni la dunia kama urithi wao. Kwa hiyo hawa watoto majina yao yapo katika kile kitabu cha maisha, kitabu cha orodha kabisa cha raia. Kila nchi inakuwa na orodha wa raia yake, orodha ya raia wa nchi. Kwa hiyo naye Baba wa mbinguni ana kitabu ambacho kina orodha ya watoto wake wote ambao wangekuja kuweza kuitawala dunia. Sasa kulitokea tu tofauti kidogo baada ya Adamu kupoteza ufalme katika Mwanzo 3, ndipo kukatokea uzao mwingine, uzao wa shetani, yani watu wanaozaliwa kwa mapenzi ya mwili, mapenzi ya mtu, mapenzi ya watu. Kwa hiyo ndio maana utakuta kuna uzao mbili duniani sasa hivi baada ya Adamu kupoteza ufalme, ambapo kuna wana wa giza na wana wa nuru. Hao wanaitwa magugu na ngano, hao wanaitwa kondoo na mbuzi. Umeona? Kwa hiyo hawa watakuja kutengwa. Sasa hawa wametokea wapi? Hawa kondoo wana wa ufalme walianzia tangia mwanzo, walizaliwa na baba yao, walikusudiwa kuzaliwa kupitia Adamu na Hawa, walishatengenezwa tangu kwa msingi wa ulimwengu ili wazaliwe na Adamu na Hawa. Kwa hiyo hawa ndio watoto halisi wenye urithi wa kuirithi dunia, yaani maisha ya dunia ndio urithi wao, kwa sababu hawa ndio watoto wa mfalme. Lakini wengine waliotokea, walioanzia Mwanzo 3, sio watoto wa serikali ya mbinguni, tutaifafanua huko mbeleni. Kwa hiyo tukaona kabisa kwamba orodha ile ya kitabu cha maisha ya watoto wote wa mfalme wa mbinguni ilianza tangia mwanzo. Wale watoto walikusudiwa kwa ajili ya kuweza kuitawala dunia. Lakini pia tukaona kuna dhana nyingine inaitwa worship au kuabudu, ambalo neno hili limechanganywa sana na watu wengi wa dini, kwa sababu wao wametafsiri tofauti na jinsi ambavyo ilivyotakiwa kuwa, kwa sababu neno kuabudu hili ni sio neno la kidini, wala sio neno la Kikristo, wala sio neno la Kiislamu au dini yote. Hili ni neno la kisiasa. It's a political term. Ni neno la kisiasa linalotumika katika nchi za kifalme. Kwenye nchi za kifalme ndio kuna neno hili kuabudu. Bahati mbaya watu wa dini walipotumia hii Biblia au katiba ya ufalme, wao wakaanza kuyahamisha maneno na kuyafanya kuwa kama ni maneno ya kidini, lakini kimsingi kwa asili sio maneno ya kidini. Kwa hiyo neno kuabudu tuliangalia kabisa, tuliona kwamba kuabudu Maana asili yake ni neno ni worthyship. Worthyship neno la Kiingereza, maana yake ni kumpa mfalme kinachomstahili. Is to give a king what is due to him. Sasa katika nchi za kifalme, mfalme anapewa vitu viwili ambavyo vinavyomstahili. Hivyo vitu viwili akisipopewa au kimnyima, maana yake unakata kichwa katika ufalme. Na vitu hivyo ni cha kwanza, mfalme anasujudiwa. Hii ni salamu ya juu sana, ni salamu ya mfalme. Unainama namna hii, unasujudu. Mfalme wote wanasujudiwa. Maraisi na viongozi katika nchi za kidemokrasia wengine hawasujudiwi kwa sababu sio salamu zao, lakini kwa wafalme mfalme yote ni lazima asujudiwe. Kwa hiyo ndio maana kwa wale ambao mmeangalia filamu zile za Kinigeria, unaona mtu anainama anaita Igwe. Wafalme wote, machifu, baba, hata machifu wa Tanzania, nchi zote duniani, wafalme wanasujudiwa. Hiyo ni cha kwanza mfalme anachohitaji, ndio kumpa mfalme kinachomstahili. Lakini cha pili, mfalme anapewa kodi yake, kodi ya yao, yani kodi ya mmiliki, tunaita Lord's Levy, yani mmiliki ambaye ndio mfalme wa nchi ndio mmiliki. Kwa mapato yote yale ya nchi unapopata wewe kama raia, lazima utoe sehemu ya 10. Ile sehemu ya 10 ndio kodi katika nchi zote za kifalme duniani. Kwa hiyo na baba yetu naye pia, kwa sababu ni mwanzilishi wa serikali ya kifalme, na ndio maana akaona, ndio yeye alianzisha kwamba watu walete sehemu ya 10 ya mapato yao, kama kuonyesha kwamba yani unapompelekea ile sehemu ya 10, maana yake ile sehemu ya iliyobaki nyingine, maana yake una uhalali wa kula kwa sababu tayari umetimiza sheria ya ufalme. Kwa hiyo unapeleka kodi au unaweza kupeleka malimbuko, tunaita first fruit. Malimbuko ni mazao ya kwanza ya kitu chochote katika mashamba au chochote kile, na lengo la mazao ya kwanza ni kwamba katika nchi, kwa sababu mfalme ndiyo mmiliki na ndio mwenye nchi, yeye ndio anayepaswa kuonja au kula mazao kwa sababu nchi ina kwake. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba unapokuwa na shamba lako, umepanda mazao, mazao yanakaribia kuweza kuvunwa, kitu cha kwanza lazima uchukue sehemu ndogo, unaenda kwenye nyumba ya mfalme, unainama namna hii. Ukishainama unamsujudia, unampelekea mfalme, nimekuja kukuletea malimbuko ili uweze kuonja, kwa sababu mfalme anapoonja maana yake ndio anatoa yani ile baraka ya kuweza kukupa kibali, unakuwa na haki ya kuendelea kuweza kula maisha kwenye huo ufalme. Kwa hiyo mfalme akipokea, anachofanya anakupiga na ile fimbo yake ya haki, inaitwa lasha scepter au fimbo ya haki, kuonyesha kwamba umestahili wewe kuendelea kula marupurupu kwenye nchi yangu kwa sababu ya kutimiza ufalme. Kwa ukishainama anakupiga ile fimbo, alafu baadaye unampa ripoti, unamwambia mfalme, nimeleta malimbuko, sasa ninatarajia baada ya miezi miwili nilete kodi yako. Kwa hiyo ukitoka pale sasa unakuwa wewe ni mwenye haki, anakupiga na ile fimbo ya haki, anakuonyoshea namna hii kuonyesha kwamba umetimiza sheria za ufalme, unastahili kula marupurupu. Na hiyo unapotimiza sheria kama hizo kwenye ufalme, mfalme anavutiwa na kukupa hata access au maeneo mengi zaidi ya uzalishaji, kwa sababu umeifurahisha serikali, na ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo malimbuko ni kitu ambacho anaonja mfalme. Lakini pia inawezekana pia ukaenda kwa mfalme kwa ishu nyingine nje ya malimbuko au nje ya kutoa kodi, lakini ukienda kwa mfalme huwezi kwenda mikono mitupu. Na ndio maana nchi zote za kifalme unapoenda kwa mfalme ni lazima uende na kitu, aidha na mali fulani, kwa sababu wafalme wote wana shauku na mali, maana mali ndio utukufu, ile ndio utukufu wao na ndio heshima yao. Kwa hiyo ukienda kwa mfalme nje ya kupeleka malimbuko au nje ya kupeleka kodi yake au una issue yoyote ile kwa mfalme, maana yake ni lazima uende na chochote kile kwa mfalme. Ni kosa kisheria kwenda kwa mfalme mikono mitupu. Na ndio maana katika Biblia au katiba ya ufalme, mfalme wa mbinguni Yahweh Elohim akasema asionekane yote amejidhulisha mikono mitupu, kwa sababu ni kanuni katika nchi za kifalme. Nchi zozote za kifalme ni lazima unapomwona mfalme lazima uende na zawadi, ni kawaida. Kwa hiyo sasa hivi vitu ndio vinajumlisha neno kuabudu. Unapoinama mfalme, unapoenda kwa mfalme lazima umsujudie, au mfalme anapopita njiani lazima umsujudie. Ni tofauti katika nchi za kidemokrasia ambapo rais anapigiwa mizinga, anapewa heshima kupigiwa mizinga na jeshi, lakini kwenye ufalme raia yoyote wa ufalme ni lazima asujudu mbele za mfalme wa mbinguni Yahweh Elohim. Kwa hiyo kwa nchi zote za kifalme, nchi zote za kifalme kwa ujumla lazima mtu asujudu. Mfalme aidha akipita unainama, unalala chini kusujudu kumsalimia, au wafalme hawakumbatiwi, Wala hawamkiwi shikamoo, wala hawapigiwi saluti. Na ndio maana kuna watu wengine utakuta wanaimba nyimbo mbalimbali za kumsifu mfalme mbinguni, wanasema wanapiga saluti. Ni kwa sababu hawaelewi concept ya ufalme. Mfalme hapigiwagi saluti, ni kosa kisheria. Mfalme salamu yake ni kusujudiwa. Kwa hiyo ukienda kwake kwenye temple yake, kwenye palace yake, au ukakutana njiani, lazima usujudu kumsalimia mfalme. Lakini cha pili, lazima utoe matoleo kama kodi yake 10%, mnaita fungu la 10, Kiebrania tunaita maasaa, au unaweza kupeleka malimbuko, au unapeleka issue yoyote, kuna tatizo lolote unaenda kuongea na mfalme, maana ni lazima upeleke chochote. Lakini kitu kingine pia unaweza kumsaidia raia wa nchi hiyo ya ufalme. Ukimsaidia raia wa nchi ya ufalme, maana yake ni kwamba ndio sehemu ya kumpa mfalme kinachomstahili. Unakuwa kama vile umemsaidia mfalme, umemkopesha. Ndio maana hata ukiangalia katiba ya ufalme maarufu kama Biblia inasema kwamba yoyote anayemsaidia maskini anakuwa amemkopesha muumba wake. Maanake ni kanuni kwenye nchi za kifalme, unapomsaidia raia wa nchi ile, maanake ni kama vile umemsaidia mfalme, kwa sababu huyu ni mali yake, kwa sababu heshima ya mfalme ni watu wake. Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu sana kuelewa. Kwa tunaposema kuabudu, vinajumuisha vitu viwili: kusujudu mbele za mfalme, lakini cha pili ni kumtolea matoleo hayo ambayo nimeyafafanua hapo. Hiyo ndio inaitwa worthship, yani maana yake ni kumpa mfalme kinachomstahili, to give a king what is due to him. Na ndio maana ukiangalia katika katiba ya ufalme, wale wise men kwenye Biblia, chama cha Biblia wametumia neno mamajusi. Sijajua ili neno walitoa wapi, lakini mle wametumia neno sahihi ni wise men. Walitoka mashariki, walikuja pale kwa Herodi, wakaulizia kwamba tumeona nyota yake pande wa mashariki na sisi tumekuja wamekosea Biblia, chama cha Biblia wameandika neno tumekuja kumsujudia. Hapana, ukiangalia kwenye Kiingereza nao wameeleza vizuri pamoja na lugha ile ya Kigreek. Kiingereza wamesema where is he the king of Jews, we have come to worship him. Yuko wapi mfalme wa Wayahudi? Tumekuja kumwabudu, kwa maana ya tumekuja kumpa mfalme kile kinachomstahili. Maana wafalme wote kuna vitu vinavyowastahili, vitu viwili. Na kweli walipoelekezwa kwenda katika ile nyumba, walipofika, kitu cha kwanza kwanza walisujudu, walimpa kwanza kinachomstahili kumsujudia. Walimsujudia maana yeye ni mfalme. Lakini cha pili walitoa hazina zao, uvumba, manemane pamoja na zawadi nyingine zile. Unaona? Kwa hiyo unaona walifanya vitu viwili, cha kwanza walisujudu, cha pili walitoa mzigo au walitoa zawadi kwa mfalme. Kwa hiyo ni hiyo ndio jumla yake tunaita ni kumpa mfalme kinachomstahili. Mfalme huwezi kusema unaimba nyimbo za kuabudu ukasema eti unamwabudu. Mfalme haabudiwi kwa kuimba. Kwanza kuabudu hakunaga mahusiano na kuimba. Unaweza ukamsifu mfalme, lakini nchi za kifalme concept ya kuabudu ni kufanya hivyo vitu viwili. Nje ya hivyo vitu viwili hauwezi huabudu wala humpi mfalme kinachomstahili. Ni kwa sababu watu wa dini wamepotosha dhana hii, concept hii kwa muda mrefu. Ndio maana utakuta watu wengi hawatoi kodi kwa mfalme wa mbinguni, hawatoi malimbuko, hawapeleki vitu vilivyonona kwa mfalme nyumbani mwake, lakini pia hawasujudu. Kwa hiyo wao wana kazi ya kuimba nyimbo kila siku, wanaimba kwamba na kuabudu na kuabudu, wao wanafikiri ndio kuabudu, lakini ni mpango wa shetani kwa ajili ya kuondoa kile kiini hasa cha hiki kitu ili watu waweze kuweza kupata baraka. Ndio maana unaona dunia haina matokeo. Dunia haina pamoja na dini zote, lakini dunia haina matokeo. Kwa hiyo tuliangalia kwa upana sana juu ya kuabudu concept hiyo, lakini pia tuliangalia pia na dhana nyingine ya sheria ya katiba au law of constitution, sheria ile ya katiba, sheria ya katiba ya ufalme, na tukasema kabisa kwamba nchi zote zina katiba, either iliyoandikwa au isiyoandikwa, written au unwritten. Na ufalme wa mbinguni wenyewe una katiba iliyoandikwa na ilidesainiwa kwa ajili ya kutumika hapa duniani, na hiyo ni kwa sababu tu baada ya watu kupoteza ufalme. Lakini kabla ya hapo Adamu alidesainiwa, zile sheria zilidesainiwa kukaa ndani ya moyo wake na sio katika mfumo wa maandishi. Lakini baada ya kupoteza ufalme sasa kile kilicho ndani kilikuwa kimepotea. Kwa hiyo ndio maana ile sheria ilibidi zitoke kwa nje ili waziingize ndani, na ndio maana ikaja hii katiba ufalme maarufu watu wanaita Biblia. Sasa hii kuita Biblia ni kimakosa, nilifafanua vizuri sana, kwa sababu neno Biblia ni neno la Kigreek kwa maana ya Biblion. Kitabu chochote kwa Kigreek kinaitwa Biblion. Sasa baadaye Wakristo wa Kirumi au Kilatini walikuja kubadilisha neno Biblia kwa maana ya mkusanyiko wa vitabu, lakini bado haileti maana kumaanisha neno la Yahweh Elohim. Lakini ukiangalia hata kwenye katiba yenyewe ufalme Biblia hakuna neno Biblia.
Kwa ni jina tu ambalo walilitoa Warumi kwa ajili ya kuweza kukitambulisha kitabu. Lakini hiki kitabu chenye kina jina maalum. Hiki ni katiba ya nchi. Ukiangalia Yoshua na sehemu nyingine zote, aliambiwa na Yahweh Elohim kwamba kitabu hiki cha sheria, kitabu hiki cha sheria au cha Torah, Torah maana yake Torah ni sheria. Kitabu hiki cha sheria. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha sheria, na kitabu chochote cha sheria za nchi kinaitwa katiba. Any mother law of the land is called constitution. Sheria mama zote za nchi inaitwa katiba. Tanzania ni nchi na katiba, Marekani ni nchi na katiba. Nchi zote za kifalme zina katiba, na aidha ya iliyoandikwa au isiyoandikwa, lakini katiba ipo. Na ufalme wa mbinguni nao una katiba, na katiba hii iliandikwa. Kwa hiyo hii katiba ni katiba, hii tunaita ni katiba ya ufalme. Kuita Biblia ni makosa, yenyewe ni kitabu cha sheria ya nchi. Umeona? Kwa hiyo yenyewe tunaita katiba, ndio jina halisi ambalo watu wanaweza kulielewa. Na hiyo itasaidia pia watu, kila mtu kuanza kuisoma, kwa sababu atajua hii ni katiba inayomhusu kila mwanadamu. Lakini walipoitambulisha kitabu kama Biblia kama kitabu cha Kikristo ni makosa, kwa sababu kuna watu wa dini wanaweza wengi wanaogopa kukisoma, wanajua labda ni kitabu cha dini ya Kristo. Lakini nataka nikwambie hii ni katiba ya ufalme, sio kitabu cha Ukristo. Biblia sio kitabu cha Ukristo, wala sio kitabu cha dhehebu lolote wala dini yote. Hii ni katiba ya nchi, ni kitabu cha kisiasa, ni katiba ya ufalme wa mbinguni ili itumike duniani kwa kila mwanadamu. Hii katiba itakupa hekima, itakupa miongozo, itakupa historia nzima ya ufalme ulivyoanza, namna ufalme ulivyopinduliwa, namna ufalme ulivyorejeshwa duniani, na namna maisha ya ufalme yanavyokuwa sasa hivi, na jinsi ufalme utakavyo, na maisha baada ya injili ya ufalme, maisha mbeleni. Kwa hiyo unaona inatoa mtazamo au overview nzima ya kila kitu juu ya maisha yetu. Kwa hiyo ndio maana kuna sheria humu, kuna ahadi za watoto, kuna mambo, historia mbalimbali. Kwa hiyo hii ni katiba ya ufalme, katiba ya nchi. Kwa hiyo sio kitabu cha kidini. Naomba watu waelewe hivyo, na ni muhimu sana ili kila mwanadamu aachane na mtazamo wa dini yake, aingie kwenye hii katiba ili aweze kujifunza sheria za ufalme, ajue mpango wa serikali ya mbinguni juu ya watoto wake, jamii ya Adamu, aelewe kila kitu kuhusiana na mpango mzima wa serikali ya mbinguni ili watu waweze kupata maisha, kwa sababu maisha yapo kwenye katiba ya nchi hii, ya katiba ya ufalme wa Yahweh Elohim. Lakini tuliona tena concept nyingine juu ya eklesia. Nikasema kabisa kwamba kwenye Kiswahili walitafsiri neno kanisa, lakini kwenye Kiingereza walitafsiri neno ya church. Haya ni makosa, kwa sababu hili neno ni neno, sio neno la kidini wala sio neno la Kikristo. Neno kanisa sio neno sahihi, neno church sio neno sahihi, lakini neno lilotumika kwenye lugha ya Kigiriki ni eklesia. Sasa eklesia ni nini? Eklesia manake, kwanza kuna maana imepotoshwa. Warumi walipoanzisha elimu ya theology, wao wakawafundisha watu kwamba eklesia ni mkusanyiko wa watu. Sio kweli, tumedanganyika na ni uongo. Wengine wakasema eklesia, wakafundisha ni watu waliochaguliwa. Huo ni uongo pia. Samahani, eklesia ni watu ambao waliotengwa, huo ni uongo. Lakini eklesia lazima uelewe kabisa kwamba tulipofanya uchambuzi wa kulitafuta maana halisi ya neno hili kwa asili kabisa, etymology yake, ili neno lilifichwa na Warumi kwa sababu za msingi, kwa sababu ni neno zito na lenye kuwapa watu maisha. Hili neno ni neno la Kigiriki, liligunduliwa na Greek, lakini ni mfumo wa kiserikali, ndio maana unaitwa ecclesiastical political system. Maana yake nini ni eklesia? Eklesia maana yake tulifafanua kwa upana kwamba ni jopo la watawala wanaomwakilisha mtawala mkuu. Ni jopo la watawala waliochaguliwa na mtawala mkuu wanaomwakilisha mtawala mkuu. It's a chosen senate of kings who have been chosen by a great king to represent the great king. Ni jopo la watawala walioteuliwa na mtawala mkuu kumwakilisha mtawala mkuu. Kwa hiyo hii ndio maana eklesia. Na neno hili asili yake ilianza na serikali ya mbinguni. Serikali ya mbinguni ilipanga kuongoza serikali yake kwa mfumo wa eklesia tangia mwanzo, kwa maana kwamba wafalme wa hawa watatu wenye nguvu watatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ambao tunaita Elohim, Yahweh Elohim kwa pamoja. Na hawa waliamua kuwa na watoto wao, jamii ya Adam, ambao wangeweza kutawala dunia. Kwa hiyo hawa ni watoto waliowachagua watoto wao wenyewe kwa wazaa Kwa hiyo hawa ndio jopo lao la watawala wanaowakilisha serikali ya mbinguni wanaotawala duniani. Kwa hiyo tangia mwanzo hii concept ilianza na serikali ya mbinguni. Walimchagua jamii Adam watawale duniani, wao watawale mbinguni, na wanapotawala duniani wanatawala kwa wanadamu, yani jamii ya Adamu wanatawala duniani kwa niaba ya serikali ya mbinguni. Kwa hiyo Yahweh Elohim au serikali ya mbinguni, eklesia yao ni jamii ya Adam, wanadamu ndio eklesia yao. Maanake ni jopo la watawala wanaomwakilisha mfalme mkuu wa mbinguni. Unaona concept ilipoanza mwanzo. Na ndio maana hata Bwana Yesu alipokuja hii concept alikuta imeanzishwa na Warumi, inatumiwa na Warumi lakini wa Greek, lakini waliruhusu kusudi utimilifu wa nyakati ili concept hii ifike. Tutaifafanua kwenye ile prototype au aina ya ufalme uliotakiwa ili kurejesha ufalme. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa mfumo wa kiserikali au ecclesiastical political system, mfumo wa kiserikali aina ya eklesia ulianza mwanzo kabisa. Mfumo huu ukaja kupotea. Unaona? Sasa Wagriki walikuja kuligundua hili neno eklesia. Kwa hiyo walipoligundua wao Warumi wakaja kulitumia vizuri kama jopo la wafalme au jopo la watawala wanaomwakilisha ufalme mkuu. Wao walilitumia kwa muda mrefu na liliwapa matokeo makubwa mfumo wa kiserikali. Manake Warumi walitawala kuanzia mwaka 27 kabla ya Kristo mpaka mwaka 474 kitu kama hiko, au 77 baada ya Kristo, almost ni karne tano. Na waliweza kutawala kwa sababu ya mfumo huu wa kieklesia. Mfumo unatumika na nchi za kifalme, ni neno la kisiasa katika nchi za kifalme. Pale mfalme anapotaka kutawala eneo kubwa, manake lazima atumie ecclesiastical political system. Inakuwaje? Kama vile ambavyo Warumi walifanya. Kaisari alikuwa yuko Rome, Italia. Alikuwa Roma, Italia. Aliteua jopo la wafalme. Hili jopo la wafalme ambao walikuwa wanasambaa dunia nzima. Kwa mfano kulikuwa kuna Maherodi, hawa ni walikuwa ni wafalme. Kwa mfano kuna Herodi alikuwa kule Italia, kina Herodi Agripa, Herodi Antipas. Hao wote hao walikuwa ni wafalme waliotawala maeneo mbalimbali. Wanamwakilisha Kaisari kule Rome, ambayo ni mfalme mkuu. Hawa ni wafalme wadogo. Kwa hiyo hawa wafalme wadogo wanaomwakilisha mfalme mkuu kule Kaisari wanaitwa eklesia ya Kaisari. Kwa hiyo Kaisari, hawa wafalme ndio eklesia yake. Maanake ni jopo la watawala au wafalme walioteuliwa na mtawala mkuu kwa ajili ya kumwakilisha katika maeneo mbalimbali duniani. Mfumo huu unatumiwa sana na serikali za kifalme kwa miaka nyuma kwa ajili ya kuweza kutawala. Ukitaka kutawala, mfalme anapotaka kutawala eneo kubwa lazima atumie system hii inaitwa ecclesiastical political system. Ndio maana hii eklesia wengi wanaita kanisa, sio mfumo wa kidini wala wa Kikristo. Huu ni mfumo wa kisiasa katika nchi za kifalme na ulitumiwa sana na ufalme wa Warumi kutawala muda mrefu sana. Sasa faida ya mfumo huu wa kiutawala au system hii ya kiutawala ya kisiasa yenyewe ni kwamba unakuwa hupati resistance, unatawala muda mrefu sana. Inakuwa hivi, unakaa mbali kwenye koloni mama, alafu kwenye nchi mama, alafu zile nchi koloni zile unazotawala unateua pia wafalme mbalimbali wanaokutawala, wanaokuwakilisha, wanaotokea kwako huku. Kwa hiyo wale wanatawala kule, alafu jeshi linaenda kule. Kwa hiyo watu wa huku wanafundishwa tamaduni, kacha za huku. Kwa hiyo hata wewe mfalme mkuu hujafika huku, lakini hawa wanajua kwamba wewe ndio mfalme wao mkuu na wanatoa kodi kwako. Na ndio maana hata Wayahudi walipoulizwa kwamba je, mna mfalme mwingine? Wanasema hapana, sisi hatuna mfalme isipokuwa ni Kaisari. Kaisari hajawahi kufika Yerusalemu, Israeli, lakini walikuwa wanamuita kama mfalme wao kwa sababu huku kulikuwa na jopo la wafalme walikuwa wanamwakilisha, na hawa wana depict, wanaachilia, wanaidhilisha ile tamaduni ya nchi mama ambayo inayotawala ile koloni. Huku kunakuwa na wafalme wadogo na jeshi la huku makao makuu linakwenda huku. Kwa hiyo utawala huu unafanya mtu kutawala muda mrefu bila kupata resistance, kwa sababu huku ana watu wake waliotoka wanaotawala kama wafalme. Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa neno eklesia. Kwa hiyo ni mfumo wa kiserikali. Warumi waliona mbali, nilifafanua kwamba wao walihitaji kutawala dunia kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ilitakiwa wafiche ili neno maana yake, kwa sababu hili neno lingejulikana kwamba kumbe ni neno la kiutawala, watu ni jopo la watawala walioteuliwa na mtawala mkuu, wangeweza kusinge kuwa na mtu wa kumtawala duniani. Kwa hiyo walichofanya, ndio maana unaona Bwana Yesu naye alisema maneno haya kwamba na mimi nitajenga eklesia yangu. Na mimi nitajenga eklesia yangu. Hajatumia sio kanisa, Kigiriki anasema na mimi nitajenga eklesia yangu. Maana yake na mimi nitatengeneza jopo langu la watawala au wafalme wafalme wadogo wanaoniwakilisha mimi mtawala mkuu, mfalme mkuu. Lakini hili jopo langu la watawala, anasema kabisa kwamba Mlango wa kuzimu, mlango wa kaburi. Wametumia neno kaburi, ndio lugha nzuri, chama cha Biblia wametumia neno mlango wa kuzimu, sio kuzimu, ila milango ya kaburi haliwezi kuwashinda, kwa maana kwamba hawa hata kama wakifa, jopo langu mimi la watawala ambao watoto wangu nitakawateua, hata kama wakifa tutaendeleza ufalme, kwa sababu ufalme wetu sisi unadumu. Maanake watafufuka miaka mbeleni, tutaendeleza tena utawala. Maanake baada ya mtu kufa kuna utawala miaka 1000, afu pia kuna mbingu mpya na dunia mpya ambao watu wanaendeleza utawala. Kwa hiyo lakini anasema wale eklesia ya Kaisari inashindwa na milango ya kaburi, wakifa wamekufa moja kwa moja, utawala wao hauwezi kuwepo. Lakini mimi eklesia yangu milango ya kaburi haiwezi kushinda, hata wakifa watafufuka, tutaendelea tena kutawala milele yote, maisha yetu yote. Kwa hiyo ndio unaweza kuona jinsi gani ambavyo naye Mfalme Yesu aliamua kutumia hii concept kwamba na mimi nitajenga eklesia yangu. Kwa hiyo unaweza kuona concept ya eklesia ni neno la kisiasa katika nchi za kifalme, ni jopo la wafalme. It's a chosen senate of kings who represent the great king, wanaomwakilisha mtawala mkuu. Kwa Warumi walitumia hii, na walipoona kwamba miaka mbeleni nchi zitapata uhuru, hawawezi kuitawala dunia tena, na walipoona kwamba mfalme Yesu anakubalika sana, wakaamua basi kutumia jina la Yesu na kuanzisha hii dini ya Ukristo ili waweze kuitawala dunia nzima. Na neno hili walilificha ili wengine wasilipate na wasielewe kumbe kuna jopo. Mfalme Yesu alikusudia kuwa na jopo lake la watawala dunia nzima. Kwa watu wakafichwa maana ili wajue kabisa kama kanisa ni vitu watu wanakusanyika, wanaenda wanarudi, ni watu wanakwenda kusali na kurudi. Kumbe sio. Eklesia ni watu wa kiutawala. Ndio maana unaona mfumo huu hata mpaka sasa wenzetu Warumi wanautumia, wanakuwa kiongozi yuko Roma kule, afu dunia nzima wanakuwa wawakilishi wao ambao ndio eklesia ya kiongozi mkubwa aliyepo kule Roma Italia. Huku kunakuwa na eklesia yao, jopo la watawala, kwa sababu wao ni wanaufalme na nchi yao ilipata uhuru kabisa, inaitwa Holy See. Kwa hiyo unaweza kuona wanatawala dunia nzima kwa mfumo huu unaitwa ecclesiastical political system. Sasa watu wengine wakapachika makanisa, wao wanafikiri waba wanadepiti, kumbe ni kitu tofauti kabisa ambacho kilichokusudiwa. Kwa hiyo ningependa watu waelewe upana, ni nyakati ambazo sasa injili ya ufalme inakuja, maana tumekuwa na injili za kidini. Injili ya ufalme haijawahi kuhubiriwa tangia karne ya kwanza, ilihubiriwa na Mfalme Yesu na mitume na manabii kina Petro kina walihubiri injili ya ufalme. Injili ilikuja kupotezwa karne ya pili, karne ya tatu mpaka karne ya 21 hakuna ambaye amewahi kuhubiri injili ya ufalme. Umeona? Kwa hiyo sasa nyakati hizi tunakuja sisi ambao tumeteuliwa kwa ajili ya kuanza kuhubiri injili ya ufalme. Bwana Yesu akasema injili ya ufalme itakuja kuhubiriwa kule mwisho, itakuja kuhubiriwa kule mwisho, alafu kuwa ushuhuda, itahubiriwa ulimwenguni kote, ndipo mwisho utakapofika. Kwa hiyo kitakacho kumleta mara ya pili mfalme Yesu ni injili ya ufalme, sio injili zilizohubiriwa hizi za kidini. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya injili ya ufalme na injili nyingine, tutaendelea kufafanua wakati unafuatilia katika episode mbalimbali. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo eklesia maana yake ni jopo la watawala wanaomwakilisha mtawala mkuu. Kwa hiyo tunaweka wazi vitu sasa hivi. Bwana Yesu amesema chochote mtakachokisikia uvunguni kisemeni hadharani. Anasema chochote mtakachokisikia kwenye mtakachokisemeni. Ndio nyakati zenyewe tunakisema kitu hadharani ili watu wafunguke waijue kweli yenyewe. Na concept nyingine ambayo tulizungumzia ni Lord. Neno Lord maana yake ni mmiliki, nafikiri nimefafanua hapo mwanzo. Katika nchi za kifalme Lord ni neno la kisiasa ambalo mfalme yote anaitwa Lord. Lord, rais haitwi Lord kwa sababu yeye sio mmiliki wa nchi. Lakini kwenye nchi za kifalme mfalme ni mmiliki wa nchi, ndio maana anaitwa Lord. Neno Lord maana yake ni mmiliki. Lakini tukaona pia kuna concept ambayo inapatikana katika Zaburi ya 45:6 inaitwa Lasha Scepter, yani fimbo ya haki. Kwa hiyo katika hii concept tulifafanua kwa upana sana kwamba fimbo ya haki ni fimbo inayotumiwa na wafalme wote, wanakuwa na fimbo. Ile fimbo ni kwa ajili ya kupoint mtu yote ambaye amekwenda vizuri na sheria za nchi. Kwa hiyo anapoguswa na ile fimbo, maana yake kuonyesha kwamba yeye amestahili yani amestahili kula marupurupu kwenye nchi kwa sababu yeye ni mwenye haki. Nafikiri unakumbuka Esther wakati anaingia kinyume na sheria mfalme ili kumnusuru aliamua kunyosha fimbo. Mfalme kunyosha fimbo maana yake anakutangaza kwamba wewe ni mwenye haki. Sasa hivi vitu havijaanzwa na wafalme wa dunia, vilianzwa na Baba yetu wa mbinguni kule makao makuu. Yeye ana fimbo ya haki. Kila raia wa ufalme duniani anapotembea na sheria za nchi kule ananyosha fimbo yake kuonyesha kwamba huyu anastahili kula marupurupu. Jeshi la malaika linafanya kazi ya kumhudumia katika kila maeneo. Ndio maana ni nzuri raia wa ufalme wajifunze kutembea na sheria za nchi. Tukajifunza pia concept ya throne. Throne maana yake ni kiti cha kifalme. Throne ni kiti cha kifalme. Asili yake ni lugha ya Kigiriki thronos.
Mfalme anakaa kwenye kiti maalum. Hii kiti ndio kinampa uhalali wa yeye kuweza kuimiliki na kuitawala nchi yote. Wala maraisi katika nchi za kidemokrasia kuna marais hawa wenyewe hawana throne, lakini ni mfalme peke yake ndio anakaa kwenye hiyo throne. Lakini pia kwenye nchi za kifalme tuliangalia concept nyingine, wana kofia za kifalme. Zile kofia kuonyesha kwamba amevikwa mamlaka ya kifalme na yeye ndio mfalme halali. Unapovikwa maana yake ni kwamba wewe ni mtu ambaye halali kabisa katika hiyo nchi na ni mfalme halali. Kwa hiyo marais katika nchi za kidemokrasia hakunaga iko kitu, lakini iko katika nchi za kifalme. Lakini tuliangalia concept nyingine juu ya nyumba anayokaa mfalme. Nyumba yote anayokaa mfalme inaitwa temple. Hili ni neno la kizamani sana. Leo Waingereza wengine wanaita Paris, lakini nyumba anayokaa mfalme kwa asili inaitwa temple. Na ndio maana hata kule makao makuu mbinguni kwenye nchi mama ambao baba yetu alipo kule kuna temple. Na ndio maana hata duniani hapa Musa alipewa maelekezo ya kujenga temple lenye mfano wa kule lililopo kule mbinguni kwa kipindi kile. Kwa sababu tulihitaji kwa muda kabla mfalme Yesu hajakuja kwa ajili ya kurejesha ufalme. Kabla ya kurejesha ufalme tulihitaji kwa ajili ya kutoa sadaka za atonement, kuleta upatanisho kwenye ile temple lililotengenezwa na wanadamu lenye mfano wa temple lile la mbinguni. Lakini baada ya mfalme Yesu kuja, maana yake hakukuwa na haja tena ya ile temple, maana yake mahekalu sasa yamerudi kuwa ni sisi wenyewe ndani yetu. Maana yake ni kwamba serikali ya mbinguni, ufalme unakuwepo ndani. Ndio maana Bwana Yesu akamuuliza, hivi ufalme utakuja lini? Akamwambia ufalme hauji kwa kuchunguza, by observation, unasema ule ule, hapana. Ufalme akamwambia upo ndani yenu. Maanake nchi yoyote uraia wako uko ndani. Yaani unasema mimi ni raia wa nchi fulani. Yaani unaposema ndani mimi ni mtu, yaani unasikia kutoka ndani. Ufalme mara nyingi uraia unakuwa uko ndani yako, sio kitu cha kukiangalia namna hii. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo hizo dhana tuliziangalia, lakini pia tukaangalia dhana nyingine la inayoitwa righteousness na justice. Biblia, chama cha Biblia wamezikosea tafsiri hizi, ndio maana nimeamua niachukue kama yalivyo kwa Kiingereza kwa sababu ni ya muhimu. Kwa mfano ukisoma hapa Zaburi ya 89:14 tulipafanua kwa upana, inasema hivi: righteousness and justice are the foundation of your throne. Righteousness and justice are the foundation of your throne. Maanake righteousness na justice ndio msingi wa kiti chako cha kiutawala cha kifalme. Maanake kiti cha kiutawala cha kifalme cha serikali ya mbinguni kinaongozwa, msingi wake ni righteousness na justice. Sasa righteousness ni nini? Neno la Kiswahili halipo kwa sababu Kiswahili cha chama cha Biblia kwenye neno hili halileti maana. Ndio maana Biblia tulio tafsiri ya toleo la ufalme tumeamua kuyaweka maneno kama yalivyo hivyo, kwa sababu yana msingi wake. Kuna maana kubwa ya kuyaacha kama yalivyo, kwa sababu ukiyabadilisha maana umeyakosea. Yaani kuna maneno ukiyabadilisha maana, maana yake umeondoa utamu mzima, ile essence, kiini cha ile maana. Neno righteousness maana yake ni pale raia wa nchi anapotembea na sheria za nchi. Yaani raia wote wa nchi anapokwenda in line with the kingdom laws, anapokwenda sambamba na sheria zile za nchi, hiyo tunaita righteousness, maana amefanya right thing. Lakini anapotembea na zile sheria za nchi, huyo raia, serikali inawajibika kumpa marupurupu au kumpa reward kile kitu kwa sambamba na yeye alivyokwenda na zile sheria. Sasa hiyo ndio inaitwa justice. Maanake kile raia wanachofanya kwa kutembea na sheria za nchi za serikali au ya ufalme inaitwa righteousness. Serikali inapompa marupurupu huyu baada inamreward, inampa tuzo baada ya kutembea kwa uaminifu na sheria, kile kinachomstahili raia sasa ndio inaitwa justice. Maanake justice inatolewa na serikali, righteousness inatolewa na raia. Kwa hiyo unaweza kuona, ndio maana mfalme wa mbinguni anasema hivi, righteousness and justice are the foundation of your throne. Maanake msingi wa kiti changu cha kiutawala, anasema mimi Yahweh Elohim, mfalme wa mbinguni, utawala wangu unaendeshwa na justice pamoja na righteousness. Maanake fanya raia wa ufalme lazima atembee na sheria za nchi. Akishatembea na sheria za nchi ndio mimi nampa haki sasa. Kwa hiyo hakuna mahusiano na kulialia. Huwezi kulia unalialia eti upate mahitaji yako bila kutembea na sheria za nchi. Haipo hiyo. Sheria za nchi tunapotembea nazo sasa, kama hatujapata marupurupu ndio tunaweza tukalia kudai haki. Na ndio maana neno maombi watu wengi wamelikosea. Sio neno maombi. Maombi ni neno tofauti kabisa na jinsi ilivyokusudiwa kwenye mtazamo wa ufalme. Ndio maana kwenye Biblia zote za Kigreek na Kiebrania, Biblia za asili, matoleo ya asili, hayajatumia neno maombi, wametumia neno petition.
Kiingereza wao wametumia neno petition pamoja na prayer. Yote haya ni maneno ya kisheria, ni maneno yanatumika katika nchi. Maana yake ni kwamba ni pale ambapo mtu anapodai, yani raia wa nchi anapodai haki kwa serikali ndio inaitwa petition. Maana yake unadai haki, maana yake umetembea na sheria, zile sheria sasa baada ya kutembea na sheria hujapata marupurupu, maana yake hujapata matokeo. Umetoa kodi ya nchi, umekuwa mwaminifu kwenye malimbuko, umekuwa mwaminifu kusaidia raia katika nchi, umekuwa mwaminifu katika kufanya kazi sahihi kabisa na zile zilizokusudiwa sawa sawa na kusudi lako, umekuwa mwaminifu. Sasa unaona upati matokeo, maana yake ni lazima upeleke dai la kisheria katika serikali ya mbinguni kwamba jamani, mimi naleta petition kwamba naona nimetembea na kanuni hapa, kanuni hazijaleta matokeo, kuna kulikoni? Ndio ile inaitwa petition. Ndio, kwa hiyo maombi ni neno ambalo halina msingi na halileti matokeo kwa sababu lenyewe lina maana ya begging. Begging maana yake ni kuomba kitu sawa sawa, yani unapata kulingana na huruma. Kwenye nchi hausaidiwi kwa sababu ya huruma, kwenye nchi unasaidiwa, unafanyiwa kitu kwa sababu ni haki kisheria. Kwa hiyo ndio maana huwezi ukakurupuka asubuhi ukaamka tu ukasema unalia unaiomba serikali ikupe chakula, kitu ambacho it won't work, kwa sababu yani lazima kila kitu lazima utakipata kwa haki. Huwezi ukaamka asubuhi ukaomba kwa serikali ikupe pesa, huwezi kuzipata, na ni watu wote wangeomba hivyo wangepewa, lakini yenyeshe unaomba kitu ambacho kina mtazamo wa haki katika kupata katika hilo eneo, ndio serikali inakupa haki. Kwa hiyo tuliangalia concept, lakini pia tukaangalia na concept pia nyingine au dhana nyingine ya petition, nilifafanua kwa upana. Tukaangalia pia na concept nyingine ya Commonwealth. Maanake Commonwealth ni uchumi unaotumika katika nchi za kifalme kuonyesha kwamba utajiri ni kitu cha kawaida katika nchi zote. Neno Commonwealth neno la Kiingereza lenye maana ya wealth is common, yani Commonwealth maana yake wealth is common to every citizen, yani utajiri ni kitu cha kawaida kwa kila raia. Katika nchi za kifalme wao wana uchumi unaitwa Commonwealth, nchi zote za kifalme. Ndio maana Waingereza kwa sababu walikuwa ni nchi za kifalme, nao pia wakaamua kuwa na ile Commonwealth. Sasa Waswahili walitafsiri kama jumuiya ya madola. Haina maana. Asili ya neno hili, etymology yake ni wealth is common, maana nchi zote za kifalme utajiri ni kitu cha kawaida, kwa sababu anayewajibika wa kukupa utajiri na ustawi wako ni mfalme, kwa sababu yeye ndio mmiliki wa watu, ndio mmiliki wa nchi, yeye ndio anawajibika kuleta utajiri. Ndio maana nchi zote za kifalme zinatakiwa ziwe matajiri na raia wake wawe na uwezo mkubwa, kwa sababu raia anayewajibika kuwapa utajiri na kuwapa access ni mfalme. Watu wanapokuwa maskini kwenye ufalme, mfalme ndio anakuwa fedhea kwake, tofauti na nchi za kidemokrasia ambapo rais hawajibiki na maisha ya ustawi wa mtu, yeye anawajibika na kufanya vitu vya jumla, lakini maisha yako ni jukumu lako mwenyewe, utakula kwa jasho. Kwenye nchi za kifalme maana yake lazima uwajibike. Kwenye nchi za kifalme anayewajibika ni mfalme. Kwa hiyo ni concept ambayo tuliangalia, na hili neno kwenye Biblia za Kiswahili za Chama cha Biblia lipo, lakini kwenye Biblia tuliyotafsiri tumeamua kuliweka hili neno kwa sababu ni muhimu. Ukiliondoa hili neno maana yake umeondoa maana yote. Lipo katika ile Waefeso 2:12. Ukisoma kwenye Biblia yako ya Chama cha Biblia huwezi kuipata. Ipo, tumeibadili, tumeiacha vile vile kwenye katiba ya ufalme tuliyotafsiri sisi. Waefeso 2:12 kwa Kiingereza inasema hivi: remember that you were at that time separate from Christ. Anasema kumbukeni kwamba mlitengwa kwanza mbali na Kristo. Anasema excluded from the Commonwealth of Israel. Anasema mlitengwa na uchumi ule ule wa Commonwealth wa Israel. Maanake uchumi wa Commonwealth uliletwa na serikali ya mbinguni na wanadamu. Adamu alipopoteza uchumi huu, mfalme wa mbinguni aliamua kuanzisha kwanza kwenye taifa la Israeli. Yaani utajiri uwe ni kitu cha kawaida, kila kitu kiwe common kwa kila mtu. Uchumi ulianza wao wao, ili baadaye mfalme Yesu alipokuja kurejesha ufalme, maanake kila aliye raia ufalme anapoingia kwenye ufalme, maanake utajiri unatakiwa kuwa kitu cha kawaida. Ndio maana hapa anasema hivi, remember that you are at that time separate from Christ. Anasema kumbukeni mlikuwa mmetengwa na Kristo kipindi hiko. Anasema excluded from the Commonwealth. Maanake mlipotengwa na Kristo mkatengwa pia na uchumi huu wa Commonwealth ambao utajiri ni kitu cha kawaida. Manake unapokuwa ndani ya Yesu, manake Commonwealth kwako inatakiwa kuwa ni, yani lazima uwe na uchumi wa Commonwealth. Utajiri lazima uwe kitu cha kawaida. Ndio maana hii ni ufalme. Kuna mahusiano makubwa sana ya utajiri na kuwa na Yesu, ni vitu vya muhimu sana. Sasa watu wa dini wanataka kuwadanganya watu, kuwafanya watu kwamba utajiri sio kitu muhimu. Sio kweli. Nchi za kifalme usipokuwa tajiri, ujue kabisa kwamba ni fedheha kwa mfalme. Na ndio maana hapa inasema hivi, remember that you were At that time separate from Christ. Anasema kipindi hiko mlitengwa na Kristo. Na mlitengwa na Kristo, lakini pia mlitengwa na ule uchumi wa Commonwealth, yani uchumi kwenu, uchumi wa ule utajiri kuwa kitu cha kawaida. Mlitengwa kwa sababu mlikotengwa na Kristo. Maanake ukitengwa na Kristo, maanake uchumi huu wa Commonwealth unakuwa haupo kwako. Maanake kwako utajiri unakuwa sio kitu cha kawaida. Commonwealth inakuwa haipo kwako. Maanake kwa tunategemea wale wote ambao walio ndani ya ufalme, ndani ya kumwamini mfalme Yesu, maanake lazima wawe na hii Commonwealth. Sasa utakuta watu wengi, utakuta wako kwenye dini za Kristo, wengine maskini kwa sababu wako mbali na hii Commonwealth, kwa sababu hawampati Kristo, hawana mahusiano naye kwa usahihi, kwa sababu Kristo mahusiano yetu naye tunayafanya kwa ndani ya ufalme, sio kwenye kikundi cha dini. Kristo hawezi kuwa na mahusiano na mtu ndani kwenye dini, anakuwa na mahusiano naye kwenye ufalme, kwa sababu yeye ni mfalme. Ndio maana mitume wakamwambia Bwana Yesu, tunaomba na sisi tufundishe jinsi ya kupeleka petition. Wametumia neno kusali, ni neno la kidini, sio neno sahihi. Tufundishe na sisi kupeleka petition au namna ya kupray. Akasema hivi, mnapotaka kupeleka petition kwa Baba mbinguni, salini au semeni namna hii. Akatupa zile content. Cha kwanza anasema, kwanza lazima mtambue baba yetu yuko wapi? Mbinguni. Kwa sababu nchi zote za kifalme zenyewe zina mahusiano ya kifamilia. Yaani ukisikia tofauti na nchi za kidemokrasia, nchi za kifalme zote zenyewe watu wa nchi hiyo wana mahusiano ya kifamilia, wana familia imeanza moja. Zote nchi za kifalme ni ufalme wote ni family business, ni nchi ya kifamilia. Hata ukichukua nchi za kichifu zamani, chifu wa Wasukuma, alikuwa ufalme wa Kisukuma, ni watu ambao walikuwa wanatokea asili moja. Si utasikia mtemi wa Iringa, wote ni asili moja. Kwa hiyo kingdoms zote duniani zinatoka asili moja. Na ndio maana hata ufalme wa mbinguni, ufalme wa baba yetu, yani raia wake na baba wa mbinguni na watoto wake wote ni familia moja, ni watoto aliowazaa. Hamna mahusiano hapa na watu wengine ambao hawajawazaa. Kwa hiyo hilo lazima tuelewe. Kwa hiyo sasa anaambia baba yetu ulio wapi mbinguni. Maana yake wote walio ndani ya ufalme, yule wa mbinguni ni baba yao kabisa, ni DNA, ni DNA ya baba wa mbinguni, ni damu kabisa. Kwa hiyo baba yetu wanapopeleka petition serikali ya mbinguni, lazima anayehusika ni mtoto tu. Kwa hiyo ndio maana watu wengi wanasema wanapeleka wanafanya maombi tu watu wa kidini kwa sababu hawaelewi. Petition inapelekwa serikali ya mbinguni ni kwa ajili ya watoto. Maombi au petition ni kwa ajili ya watoto tu, sio mtu mwingine. Mtu ambaye sio mtoto wa serikali ya mbinguni hastahili kupeleka petition kwa sababu hawezi kujibiwa. Yeye atapata tu ile share ya jumla, kwa sababu mzee wa mbinguni huwa ananyeshea mvua wema na wabaya. Kuna yule mgao wa jumla, ile usije ukafa njaa duniani, ingawa sio raia wa ufalme na sio mtoto, kwa sababu kuna uzao ulioanzia Mwanzo 3 na uzao wa Mwanzo 1. Kwa hiyo ili usiweze kufa, usiweze kupoteza maisha, mzee anaamua kutoa mgao, kukuhurumia tu ule mgao, ile general supply, mgao wa jumla ambao ananyeshea mvua wema na wabaya. Lakini kuna ule mgao halisi wa urithi wa watoto ambao ni mgao wa kiurithi kabisa, utajiri wa kiurithi. Ndio maana watoto wanamuita yule baba yao. Sio kila mtu yule ni baba yake. Ndio anasema baba yetu lazima mtambue kwanza mnapopeleka petition, baba yetu uko makao makuu mbinguni. Anasema jina lako litukuzwe. Kwa nini jina lako litukuzwe? Mtasema jina letu litukuzwe kwa sababu yeye ndio aliyefanya kila kitu. Yeye ndio amewazaa nyinyi, amewapa dunia mtawale. Na sisi tunataka, kwa amefanya kila kitu, kwa lazima atukuzwe. Hilo ni msingi. Cha tatu anasema hivi, ufalme wako uje. Unaweza kuona sio kwamba ufalme wako uje, maanake ufalme utokee serikali ya mbinguni uje duniani, kwa sababu ufalme huu Adamu aliupoteza na serikali ya mbinguni iliamua kurejesha miaka 2000 iliyopita kupitia kazi aliyofanya mfalme Yesu ya kurejesha ufalme kwa kulipa gharama ile kosa aliyofanya Adamu, kosa la uhaini tunaita treason kisheria, kosa la kuipoteza nchi. Unapopoteza nchi yote maana yake ni kwamba ni kosa lake ni kunyongwa, linaitwa kosa la uhaini, adhabu yake ni kunyongwa. Kwa hiyo mfalme Yesu alikuja kurejesha, kulipa gharama ile kosa, unaona. Kwa hiyo aliporejesha ndo akarejesha ufalme. Kwa hiyo ndio maana akamwambia ufalme wako uje. Kwa hiyo ufalme unapokuja, anasema matakwa au mapenzi yako ndio yanatimizwa. Yaani zile plani za mbinguni zinatimizwa duniani mpaka ufalme uje. Kwa hiyo chombo pekee kinachoweza kuingiza matakwa ya kimbingu au mipango ya kimbingu ikae duniani ni ufalme, sio Ukristo, sio Uislamu, sio Ubudha, sio dini yoyote. Brothers and sisters, naomba niwe mkweli ili msije mkadanganyika, kwa sababu ukweli ndio utakutuweka huru. Chombo cha mfalme ni ufalme, sio dini. Na chombo cha mfalme wa mbinguni ni ufalme wake. Yeye ni mtawala wa kiserikali, sio mtu wa kidini.
Akasema ufalme wako uje, na ufalme wako ukija, mapenzi yako ndio yatimizwe. Anasema duniani inakuwa kama mbinguni. Kwa hiyo ili dunia iwe kama mbinguni, kusiwepo na umaskini, kusiwepo na ubakaji, wizi, umaskini, kila kitu, maanake ni lazima kwanza ufalme ushuke. Ufalme ukishuka ndio plani zake, plani za mfalme wa mbinguni zinafanya kazi kwenye ufalme. Ndio maana unaona dunia leo, unaona maisha hayapo, watu wanateseka njaa, watu wanauana, watu chuki zimetawala, watu kwa sababu dini hizi ndio zimeharibu atmosphere. Kwa sababu watu wanachohitaji hawahitaji dini wala dhehebu, watu wanachohitaji ni kingdom. Wanahitaji serikali ya mbinguni. Ufalme ukishuka, serikali inashuka fuli kwa utimilifu wake, ndipo matakwa au ile mipango ya mbinguni inatenda kazi. Mfalme Yesu hawezi kutenda kazi kwenye dini yote. Mfalme Yesu hatendi kazi kwenye Ukristo, hatendi kazi kwenye dini yote. Mfalme Yesu anatenda kazi kwenye ufalme wake. Ndio maana anaambia ufalme wako uje. Ufalme wako ukija, mapenzi yako, matakwa yako ndiyo yanatimizwa duniani. Tena yatatimizwa kama vile mbinguni inavyotimizwa, na duniani yatatimizwa endapo iki chombo kinachoitwa ufalme, ambao ni chombo cha kiserikali, kitakaposhuka duniani. Maanake ni kwamba kila mtu akiwa na kingdom mentality, maanake ni kwamba tayari ile serikali ya mbinguni sasa inapata kutumia kile chombo chake cha kiserikali ili kiweze kufanya kazi, kama vile ambavyo unavyoona serikali ya Tanzania. Baada ya rais kupata, ukishachaguliwa rais, maanake utaunda serikali. Utaunda serikali na serikali kidogo. Ile serikali unayoiunda ndio inakupa mwanya wa kuhudumia watu, kuweka mipango yako kwenye nchi. Mipango ya kwenye nchi inatekelezwa kwa serikali ya kinchi, haitekelezwi kwa dini. Na ndio maana naye mfalme wa mbinguni anasema ufalme wako uje, anatufundisha ufalme ukija, zile plani za kimbingu zote yani zinatekelezeka duniani na dunia inakuwa kama mbinguni. Kwa hiyo mpango wa mzee ni kuifanya dunia iwe kama mbinguni, lakini ni pale tu ambapo tutaondoa hizi dini na madhehebu yote duniani na kuingiza hiki chombo cha kiserikali ambacho kinakuja kuhudumia watu wake. Nafikiri unaweza kuona mfalme Yesu alipokuja duniani kama kiongozi wa kisiasa na ni mfalme mkuu aliyotoka mbinguni kuja kurejesha ufalme, akaanza kuwa anatatua matatizo ya wanadamu. Akifika sehemu hapa wameishiwa na mvinyo, mvinyo inaongezeka. Akifika hapa mabubu wanaongea. Akifika hapa kuna kiwete, kiwete anatembea. Kuna kiziwi, kiziwi anajaribu kutatua matatizo ya raia wa nchi kama kiongozi, kama mfalme ambaye amekuja kurejesha ufalme. Watu wamekaa nyikani muda mrefu bila chakula. Baba akawapa chakula watu wanaume 5,000, si mchezo. Kama wanaume 5,000 maanake wanawake walikuwa wengi zaidi, maanake jopo la watu wengi wamepewa chakula. Mfalme anatatua matatizo hapa ya raia wa nchi, kwa sababu yeye ni kiongozi wa kisiasa, ni mfalme mkuu, unaona. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ndani ya ufalme wako unapokuja, unaona serikali yake inafanya kazi. Kwa hiyo utaona malaika wakitenda kazi duniani na kudhibiti dunia na kuondoa uovu na kufanya kile jambo, kwa sababu kile chombo cha kiserikali kinashuka. Na ndio maana nataka nikupe siri. Siku ambapo dini duniani na madhehebu yataondoka, ufalme utakaposhuka ndio utakapokuona kwamba utamu wa dunia ulivyo. Sasa hizi dunia ni chungu kwa sababu dini na madhehebu ndio chanzo kikubwa sana cha matatizo yote. Naomba niseme ukweli, nisiwafiche, kwa sababu huo ndio ukweli na ni kipindi ambacho tunahitaji kusikia ukweli. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo ili tuweze kupata Commonwealth duniani, maana ni lazima turuhusu kwanza serikali ya mbinguni. Bwana Yesu akasema ufalme wako uje, ndipo matakwa, mapenzi, plani zako zinatenda kazi. Ndio plani za mfalme wa mbinguni zinakuja duniani zinatenda kazi. Na ndio baada ya plani zile kutenda kazi, mapenzi yake, ndio unasikia utupe leo sasa riziki yetu. Riziki watu wanazipata, mkate wa kila siku wanaopata, mpaka serikali ya ufalme itende kazi. Bila serikali kuwepo haiwezi, kwa sababu dini haiwezi kugawa chakula. Dini unakwenda kwenye mkusanyiko na kurudi, unarudi na njaa yako, unarudi ukiwa na njaa. Lakini serikali inawajibika na raia wa nchi. Serikali inawajibika kuongoza watu, kwa sababu serikali ya mbinguni ndio iliyoumba dunia, mashamba, mimea, wanyama duniani wa kila aina, mimea kila aina, vyakula vya kila aina, vitu vyote hivi ni mali ya serikali ya mbinguni. Kwa hiyo itakupa access ya kwenda kwenye kile ambacho serikali ya mbinguni inapenda ikupe utajiri kwacho. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani kwamba tunahitaji sana serikali kuliko dini wala madhehebu, na ndicho kitu cha muhimu sana. Na ndio maana ili serikali za dunia zipate wepesi wa kuleta maendeleo, hasa Afrika, zinahitaji sana kuweza kuipokea habari njema ya ufalme. Watu wakipokea habari njema ya ufalme, utaweza kuona watu maisha yao yakibadilika, utajiri duniani utarudi kwao mkubwa sana, kwa sababu shetani hapendi injili ya ufalme, hapendi watu warudi kwenye utawala, kwa sababu yeye target yake ni kuitawala dunia. Shetani anataka kuitawala dunia.
Kwa hiyo lazima awaletee chombo kilicho nje ya kiutawala. Ataleta dini na madhehebu ili watu wawe busy na dini na madhehebu kwenda kila siku, kwa sababu dini zenyewe zinakuambia ujiandae kwenda mbinguni, zinakwambia duniani sio mahali pazuri. Sasa ukitengenezewa mentality kama hiyo, kuzalisha ni kitu kigumu sana. Lakini kumbe shetani anawatumia kwa ajili ya kutaka kuwaondoa, kwa exclude, kuwatenga na kuitawala dunia, ili yeye aingie moja kwa moja pase kuitawala dunia. Na ndio maana unaweza kuona kwamba shetani watu wake wote hawapo kwenye dini, wanadili na kutawala dunia. Ndio maana vikundi vingi vya kishetani vingi vinaishika dunia kwa sababu vimechukua hao watu wasiojua chochote vikawapachika kwenye dini ili wacheze na dini, wafundishe kujiandaa kwenda sehemu fulani. Kila dini inamwahidi mtu kwenda sehemu fulani. Kila dini inamwahidi kwenda sehemu nyingine, ili zinataka kuwaondoa duniani. Kwa hiyo ile inawafanya, ile mentality inawafanya watu wasizalishe sawa sawa na ile Mwanzo 1:26, na tumfanye Adam kwa sura mfano aende akatawale samaki unaona. Kwa hiyo ile mentality inaondolewa kupitia dini. Ndio maana dini kila wakati unaambiwa ujiandae kwenda mbinguni, jiandae. Sasa utazalisha saa ngapi wakati tumeletwa duniani? Ndio maana Bwana Yesu alipourejesha ufalme akasema, nimepewa mamlaka yote sasa hivi. Yaani kwa niaba yenu sasa nimerejesha kama jamii ya Adamu nimevaa mwili, nimepewa mamlaka. Anasema enendeni ulimwenguni. Unaona Bwana Yesu anatuagiza kurudi ulimwenguni. Watu wa dini wanatutoa ulimwenguni, duniani wanataka kutupeleka somewhere, lakini anatupa commission. Lazima sasa hii dunia nimeshalipa gharama, sasa hizi imerejeshwa ufalme umekuwa kwetu sasa. Sasa mna uwezo wa kwenda kila cosmos, kila kichochoro, mkafanye mataifa kuwa wanafunzi, manake mkabadilishe mifumo ya maisha. Sasa hizi mkafundishe jinsi ya kuishi vizuri kwa mtazamo wa ufalme. Unaweza kuona commission inatuambia sasa twende duniani kila kona. Si, kwa hiyo hajatuambia kwamba sasa twendeni mbinguni, anaturudisha tena kwa ajili ya kurudi kwenye kazi ile ambayo tulikusudiwa tangia mwanzo. Kwa hiyo tulifafanua kwa upana hizo concept. Nafikiri tulizielewa vizuri hizo concept na najua kila mmoja atakuwa amefaidika nazo. Lakini baadaye tulipata swali kuhusiana na jina halisi la Elohim. Hilo naomba nisifafanue, unaweza pia ukafuatilia kwenye episode kadhaa kuanzia ya kwanza, ya pili kwenye account ya YouTube ya Star TV. Unaweza kuona kuna episode ya kwanza, andika tu tofauti kati ya dini na dini na ufalme. Utakuta kuna ya kwanza, ya pili, utaangalia pale tarehe ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, utakuta hiyo nimefafanua jina halisi la mfalme wa mbinguni au baba yetu wa mbinguni nani. Wengi wanamuita Mungu, lakini jina halisi ni nani? Lakini sasa jana katika episode ya 5 tuligusia sana juu ya historia ya ufalme. Tulianza kwa upana sana na historia ya ufalme na tukaelezea jinsi ufalme ulivyoanzishwa, na tulisema kama ifuatavyo kwamba ufalme ulianzishwa kwa mfumo ufuatao. Tunaweza tukarejea pia katiba ya ufalme inatuelezea kwa upana sana. Tuliona kabisa Mwanzo 1:1, tunaona hao wenye nguvu watawala watatu wanaumba nchi mbili. Ukisoma Mwanzo 1:1, tunaona pale katika lugha ile ya Kiswahili ya chama cha Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Lakini ukiona kwenye Kiingereza inasema in the beginning God created the heavens and the earth. Lakini ukirudi kwenye lugha ya Kiebrania inasema Bereshit bara Elohim het hashomayim vet haaretz. Unaweza kuona kabisa kwamba huko mwanzo Elohim, neno Elohim tulifafanua manake ni wenye nguvu watawala. Sasa hawa wako watatu ni jina muhimu sana kwa sababu lenyewe lina muunganiko na majina mawili. Ya kwanza ni El. El manake ni mwenye nguvu mtawala, yote anaitwa El. Ukisikia neno El manake yoyote mwenye nguvu mtawala, mfalme yote mtawala anaitwa El. Lakini Ohim ukiongeza kwenye El pale ni grama ya Kiebrania ikionyesha kwamba ni wingi, zaidi ya mmoja. Kwa hiyo ukitaka useme mwenye nguvu mmoja mtawala unasema El. Ukitaka kusema zaidi ya mmoja, labda wako wawili, watatu, wanne, unasema Elohim, maana ni wenye nguvu watawala. Of course katika vitabu vya Agano Jipya tukagundua kwamba hao wenye nguvu watawala wako watatu, yuko Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hawa ndio wafalme wakongwe, wanaitwa Yahweh Elohim. Walikuwepo, wapo, wataendelea kuwepo. Hawa ni watawala, walikuwepo, wapo, wataendelea kuwepo, ndio wenye nguvu hawa. Waliumba mbingu pamoja na dunia. Yuko Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo haya majina Baba, Mwana, Roho Mtakatifu tumejulishwa sisi kwa sababu tu ya lugha ya kibinadamu, lakini wenyewe wana majina ambayo wenyewe wanajua, lakini sisi wametutambulisha kwa kama Yahweh Elohim. Nilifafanua vizuri jina halisi. Kwa hiyo unaweza kuona mwanzo hapa tunaona falme, nchi mbili zinaumbwa.
Kwa hiyo hao wenye nguvu watatu wanaumba nchi mama ya mbinguni, ambapo tulisema kabisa kwamba kuna mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Paulo alisema namjua mtu mmoja alikuwa katika roho sijui, alikuwa katika mwili sijui, alipelekwa mpaka mbingu ya tatu. Pale alifika mpaka headquarters, makao makuu ya ufalme. Kwa hiyo kuna mbingu ya kwanza, ya pili. Baada ya kutoka kwenye hili koloni la ufalme wa mbinguni duniani, unakwenda mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ndio makao makuu. Ndio maana unaona Bwana Yesu alikuwa anapaa na kwenda anarudi kule makao makuu physically kabisa, walikuwa wanamuona anapaa. No. Kwa hiyo kule yeye ni nchi yake kongwe na yeye ndo anatawala. Akatutengenezea sisi watoto jamii ya Adam tutawale hapa duniani. Na kwa nini alifanya hivyo? Tulifafanua vizuri. Hii ni concept muhimu sana katika nchi za kifalme. Nilisema hapo mwanzo kwamba kwa mfalme yeyote anayetaka kupanua ufalme wake kwa eneo pana lazima atumie mfumo unaitwa ecclesia au ecclesiastical political system. Huu ni mfumo ambao anachukua watoto wake au watu wake wa asili waliotoka kwake. Kwa hiyo anawajaribu kuwatafutia nchi nyingine ili tamaduni za eneo hili zinahamia kule kupitia hawa watu wake. Kwa hiyo hili kule linakuwa ni jopo lake la watawala alilochagua yeye mtawala mkuu, ndio inaitwa ile ndio eklesia yake. Na yeye pia alikusudia pia kuwa na nchi mbili, nchi mtoto na ya dunia na nchi mama. Kwa hiyo kwa plani zake sawa sawa na nchi zote za kifalme, mfalme anapokuwa na watoto, kwanza mfalme lazima anapenda watoto, na akishakuwa na watoto lazima watoto warithi ufalme. Sasa yeye baba yetu wa mbinguni hafi. Kwa hiyo ili kutupa ufalme, ili kutupa urithi, sisi urithi wetu ni ufalme wa duniani. Watu wengi wanashindwa kuelewa, wanafikiri labda sisi urithi wetu ni mbinguni. Sio kweli, ni watu wa dini tu wamefundisha vitu tofauti. Ukienda kwenye concept za kifalme, hili ni makosa, kwa sababu baba anapokuwa hai, wewe huwezi ukarithi nchi, wala huwezi ukawa mtawala. Sisi tukiwa kule mbinguni tunakuwa sio wafalme tena, tunakuwa watoto wa mfalme. Lakini tukija duniani tunakuwa wafalme, na yeye anaitwa mfalme wa wafalme. Kwa hiyo ili uwe jina la baba yetu wa mbinguni kuitwa mfalme wa wafalme, maana ni lazima ukiwatoa watoto duniani ukawapeleka kule mbinguni, maana ni kwamba umeua lile jina la mfalme wa wafalme, kwa sababu mtoto wa mfalme hakunaga yani wafalme, yani mtoto hawezi na baba hawezi kuwa wafalme pamoja. Ukikaa kwenye koloni la baba yako maana yake utaitwa mtoto wa mfalme. Ukienda kwenye koloni lako maana yake utaitwa mfalme, na yeye babako atakuwa mfalme wa wafalme. Na hiyo concept ni muhimu sana, kila mmoja anapaswa kuielewa. Kwa hiyo ndio maana baba wa mbinguni akaona yeye hafi, ili atupe urithi, akatutengenezea urithi ambao ni dunia hii. Na ndio naomba sana wale watu wa dini wasipotoshe. Urithi wa watoto wa Yahweh Elohim ni dunia, ndio eneo lao la kiutawala, kwa sababu urithi wa mtoto wote wa mfalme ni ufalme. Yaani kile status yako ndio ulicho nacho ndicho unachorithi. Sasa ufalme ni nchi inayomilikiwa na mfalme. Kwa hiyo kwa sababu ni mali ya mfalme, maanake mtoto ndio atarithi huo ufalme. Sasa kwa sababu baba yetu wa mbinguni hafi, maanake ili sisi kutupa ufalme, kutupa urithi wetu, ibidi atutengenezee ufalme huu wa dunia, koloni hili. Kwa hiyo sisi tunatawala duniani ili yeye atawale mbinguni, aitwe mfalme wa wafalme. Na ndivyo ilivyo hivyo. Ndio maana ile Mwanzo 1:26 akasema Kiebrania, Vayomer Elohim naase Adam betsomen kidmuten veyirdu. Anasema na tumfanye Adam sawa sawa kama sisi tulivyo, yani copyright yetu, mtoto wetu Betsomen kidmuten kwa nakara yetu, ili akatawale, akawe mtawala wa kifalme, veyirdu rada veyirdu, akatawale dunia. Unaona? Kwa hiyo hapa plani yake ni sisi kutawala dunia, sio kutawala kule. Jamani, katiba ya ufalme iko wazi, tusipotoshe. Plani ya mzee ni sisi kutawala dunia, sio kutawala kule. Huwezi ukatawala wafalme, mtoto na baba hawezi kuwa wafalme sehemu moja, iko kitu hakipo. Ni kosa kisheria katika nchi za kifalme. Kwa hiyo alitengeneza nchi mama kwa ajili yake, anasema mbingu ni za Bwana na dunia akatupa sisi ili tuweze kutawala. Kwa hiyo alitengeneza nchi mama kwa ili atawale na nchi mtoto ili jamii ya Adamu atawale. Kwa hiyo unaweza kuona pale Mwanzo 1 anatengeneza nchi mbili. Mwanzo 1:2 tunaweza kuona kabisa kwamba anasema alitengeneza hizo nchi zilikuwa zimekamilika, dunia ilikuwa imekamilika, lakini ilikuwa haina miundombinu inayoweza kukaliwa na jamii ya Adamu. Tulifafanua jana. Anasema hivi, veharets haitatohu vavou. Wamekosea Biblia, chama cha Biblia na Kiingereza anasema hivi dunia ilikuwa ukiwa na utupu. Anasema the earth was without form and void, lakini Kiebrania anasema veharets haitatohu vavou. Anasema dunia ilikuwa tohu vavo, yani ilikuwa haina walali wala miundombinu inayoweza kukaliwa na jamii ya Adam, mtu mwenye mwili.
Kwa sababu gani? Kwa sababu dunia ilikuwa imejaa maji, lakini pia ilikuwa ina giza. Ndio maana anasema vehoshek alpenete home nane, anasema giza lilikuwa limetanda, lakini anasema lakini roho wa Elohim alikuwa ametanda juu ya maji. Anasema verua Elohim, umeona, merahefet alpene hamaim, roho wa Elohim alikuwa ametanda. Kwa hiyo unaona Baba yetu wa mbinguni alikuwa kwenye maji, hana shida, lakini sisi tuliovaa mwili tusingeweza cooperate kwenye dunia isiyokuwa na uhalali na miundombinu. Ndio maana akaanza pale Mwanzo 1:3 akasema Vayome Elohim yehi or vai or, akasema Yahweh Elohim akasema kuwepo na nuru. Kuwepo. Anajaribu kurekebisha sasa miundombinu ili mwenye mwili aje kukaa kwenye dunia, lakini ilikuwa imekamilika. Imekamilika kwa ajili ya nani? Maana yake ni kwamba kwa asiye na mwili anaweza kaishi, lakini aliye na mwili ilikuwa ni hayeta, ilikuwa ni tohu vovo. Maana yake haina uhalali wala miundombinu inaweza kukaliwa na jamii ya Adam. Ndio maana kuanzia Mwanzo 1:3 mpaka Mwanzo 25 tunaona anarekebisha hapa. Baada ya kurekebisha tukasema kwamba Mwanzo 1:26 mzee anapanga plani hapa za kumzaa mtoto wake jamii ya Adam. Umeona kwa dakala na sawa sawa kama ilivyo. Lakini tukaona Mwanzo 1:26 tunaanza kuona 27 tunaanza kuona anamzaa jamii ya Adam wa kike na wa kiume, wote ni Adam. Neno Adam ni jamii, mwanamke na mwanamume wote wanaitwa Adam. Adam sio jina. Mwanamke na mwanamume wote wanaitwa ni Adam. Maana yake ni kwamba wametokana na udongo. Kiebrania tunaita Adama. Mwili huu ni udongo unaitwa Adama. Lakini nafsi imetokea kule, imezaliwa kule mbinguni kwa Baba. Ameizaa alipokuja duniani akatengeneza udongo Adama kama mwili, akapulizia pale pumzi, akamzaa, akamtumbukiza mtoto kupitia kwenye pua ile jamii ya Adamu akawa nafsi yao ya lenefesh haya. Unaweza kuona. Kwa hiyo Mwanzo ile 1:27, Mwanzo 1:28 anampa pale mandate ya kuweza kutawala sasa dunia. Ukisoma hapa tumesema kabisa agizo kubwa lilikuwa ni kuitawala hapa. Anasema anatawala namna gani sasa hapa Mwanzo 1:28, umeona? Anasema hivi, Elohim akawabariki. Naomba nitumie toleo la ufalme ndio limetafsiri vizuri. Elohim akawabariki. Elohim akawaambia zalisheni, yani zaeni matunda. Wametumia neno peru. Mkaongeze uzalishaji, urvu, kisha uzalishaji huo ujae dunia yote, umiru, na kuitisha uzalishaji usipungue. Unaweza kuona, unaona. Kwa hiyo hapa kwenye Biblia za Kiswahili walipotosha ya chama cha Biblia, wanasema zaeni mkaongezeke. Sio kweli. Nilifafanua kwamba mpango hii haikuwa hivyo, ni upotoshaji. Kiebrania imetumia neno zuri sana, inasema kwamba Vayome Elohim vaivalek vaibarek Elohim, anasema hivi Peru, wametumia neno Peru, yani zalisheni, urvu, ongezeni uzalishaji. Kiebrania wametumia neno, afu wametumia neno lingine umiru, manake uzalishaji huo ujae dunia nzima. Wakatumia neno pia vekbushwa, manake uzalishaji huo usipungue. Kwa njia pekee ya kuitawala dunia ni kufanya uzalishaji mkubwa ukaongezeka, uzalishaji ukasambaa dunia nzima, uzalishaji usipungue. Maanake kama kuku wanazalisha, kuku wanatakiwa kuzalisha dunia nzima. Kama ni ng'ombe dunia nzima. Wewe fikiria kwa mfano tuna wanyama kiasi gani duniani? Tuna species za wanyama na ndege kiasi gani, samaki kiasi gani, wadudu kiasi gani, tuna species za mimea kiasi gani, maharage sio mahindi kiasi gani. Hizi zikizalishwa dunia nzima, kila mtu ni tajiri, hakuna ambaye angekuwa maskini. Lakini hili agizo lilipewa tangia mwanzo, ndio mpango hasa wa mzee kuzalisha. Lakini shetani baada ya kupoteza ufalme hivi vitu vikapotea. Ndio maana unaona leo kuna watu maskini. Kilimo kipo, ufugaji upo, lakini watu wanashindwa hata kuwa matajiri, watu wanakuwa na hali ngumu, chakula kinakosekana. Kwa hiyo unaweza kuona hii kitu injili ya ufalme inarudi sasa. Tunaanza kufafanua hivi vitu ili watu warudi kazini kwa ajili ya kuweza kuzalisha, kuifanya dunia iweze kuwa sehemu nzuri kwa ajili ya kuja kumleta tena mfalme wetu Yesu Kristo mara pili. Kwa sababu injili ya ufalme ndio injili pekee ambayo itakuja kuhubiriwa, ufafanuzi wa ufalme utakuja kuhubiriwa kwa upana kwa ajili ya kuweza kuleta utoshelevu wa ile kazi aliyofanya msalaba. Unajua kazi aliyofanya msalabani ni kubwa. Alisema imekwisha, neno imekwisha aliyotumia pale maana amemaliza kazi, maana wametumia neno tetelestai. Tetelestai maana imelipwa mpaka chenchi imebaki, paid in full. Mfalme Yesu alilipa gharama, chenchi imebaki, maana anaturudisha tena kwenye maisha, anaturejeshea ufalme, turudi tena kwenye utajiri. Lakini kuanzia karne ya kwanza mpaka sasa hivi hakuna maisha yaliyoonyesha ile kazi, yani kazi ya msalaba haijaonekana duniani.
Ile kurejeshwa kwa ufalme hakujaonekana kwa sababu dini zimeharibu hii kitu, yani hazijawasilisha utimilifu wa ile kazi. Ndio maana injili ya ufalme nyakati za mwisho inapokuja ndio tumeanza sasa sisi mabalozi wa ufalme. Hii injili ya ufalme ndio itakuja kuleta utoshelevu wa ile kazi iliyofanyika msalabani. Watu watafafanuliwa mpango mzima, kusudi zima kwa tafsiri iliyo sahihi. Watu watarudi kazini kwa ajili ya kuweza kuhubiri ufalme na kuitawala. Udhihirisho, ile demonstration of kingdom lifestyle itakuwa kubwa, utajiri utarudi, maisha yatarudi yasiyo ya kawaida. Ile ndio inaonyesha sasa utimilifu wa ile kazi ya msalaba. Ndio Bwana Yesu atakuwa, mbingu itaona sasa utoshelevu umefika wa ile kazi tuliyorejesha. Ndio sasa Bwana Mfalme Yesu anarudi tena mara pili kwa ajili ya kuchukua eklesia yake, jopo lake la watawala, kwa ajili ya kuwapeleka katika harusi ya mwanakondoo, kuwapa tuzo miaka 7 ile kwa ajili ya kazi waliyofanya ya kujenga ufalme kupitia makusudi yaliyokusudiwa pamoja na kujenga ufalme hapa duniani. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa mpango ni mzuri sana, lakini dini hizi zimeharibu hii mpango mzima. Kwa hiyo tumeweza kusema, nimesema hapo mwanzo kwamba zimeumba nchi mbili, akaumba mtawala jamii ya Adam, na katika hii jamii ya Adam mtawala hapa akapewa mamlaka ya kutawala samaki, kila kitu. Mwanadamu hajapewa mamlaka, hajapewa agizo la kumtawala mwanadamu mwenzake. Amesema Mwanzo 1:26, na tumfanye Adam sawasawa kama sisi tulivyo na kwa nakala yetu, ili akawe mtawala wa kifalme dhidi ya samaki, ndege wa angani, wanyama. Unaona, ameumbwa kutawala wanyama, ndege. Maana yake ni kwamba hatujaumbwa kwa ajili ya kutawala wanadamu wenzetu. Huo mpango ulikuja kugeuka baada ya Adamu kupoteza ufalme, Mwanzo 3, ndio akaanza kutawala wanadamu, wakaanza kutawalana, lakini kabla hapo haikuwa hivyo. Sasa Mfalme Yesu amerejesha ufalme, maana yake lazima turudi kwenye kile kilichokusudiwa tangia mwanzo. Maana yake ni kwamba wewe mtawala lazima utawale samaki, lazima uwe na ng'ombe milioni 10, lazima uwe na samaki billions. Yani kila mtu mtawala halisi raia ufalme lazima awe na wanyama, awe na mifugo ya kutosha, kama wale ndio watawala tunawatawala, sio utaanza kutawala watu. Hutaki kumtawala mkeo kwa sababu hiyo ilikuwa ni baada ya Adamu kupoteza ufalme, lakini Mfalme Yesu amerejesha. Sasa hizi tunatawala wanyama. Kwa hiyo ile concept ya kutawala wanadamu ilikuja baada ya Adamu kupoteza ufalme, lakini miaka 2000 iliyopita Mfalme Yesu alikuja kurejesha tena ufalme. Maana yake tunatawala sasa wale tuliokusudiwa, samaki, ndege, tunaanza kufanya uzalishaji ili dunia irudi kwenye platform. Injili ya ufalme peke yake ndio inaleta hii kitu ili watu waweze kupata maisha. Kwa hiyo hilo ningeomba pia pili watu walielewe. Lakini 28 nimesema Mwanzo 1:28 tunaelezewa hapa jinsi mwanadamu anavyoweza kutawala. Lakini kuanzia 29 mpaka 30 tunaweza kuona mwanadamu anapewa vile vitu ambavyo angetumia kwa ajili ya kuvizalisha. Sasa anavizalishaje vitu? Ni vitu malighafi. Kisha Elohim akasema, nimewapa kila mche utoao mbegu juu ya uso wa dunia yote, kila mti wenye matunda yenye mbegu ya ndani yake vitakuwa kwa ajili ya chakula chenu, cha wanyama wote wa dunia, ndege wote wa angani na viumbe vyote viendavyo juu ya ardhi. Ninawapa kila kiumbe chenye pumzi ya uhai na kila mchi wa kijani kuwa chakula. Ikawa hivyo. Unaona, na mzee wa mbinguni anatoa comment hapa sasa moja kwamba kila kitu kilikuwa chema sana, top mood. Maana yake ni kwamba kila plan yake ilikuwa njema, na hii ndio plan ambayo mwanadamu akitoka kwenye hii plan, maana yake maisha lazima yawe magumu sana. Hii ndio mpango halisi ulikusudiwa tangia mwanzo. Haya ndio maisha ambayo tulikusudiwa tangia mwanzo, maisha yenye utajiri ya kuzalisha vitu vijae dunia nzima bila kuwa na uhitaji. Haya ndio maisha ambayo Adamu alikuja kuyapoteza, na haya ndio maisha ambayo Mfalme Yesu alikuja kuyarejesha tena, na turudi tena katika. Ndio maana maisha yetu hayako mbele, maisha yetu yako nyuma, back to the Genesis. Kila kitu kipo mwanzo huko. Kwa hiyo unaweza kuona maisha ambayo yalikusudiwa Adamu yalikuwa maisha makubwa, lakini pia ukija Mwanzo 1 mpaka Mwanzo 2 hapa tunaweza kuona mfalme mbinguni anaanza kutuonyesha kivitendo kabisa namna alivyoumba vitu, alivyomzaa mtoto Adam, namna ambavyo aliweza kutengeneza bustani, na kila kitu, akatengeneza makao makuu ambayo nimefahamu ya ufalme hapa duniani, bustani ya Edeni ikafafanua. Naomba ufuatilie hiyo katika YouTube hiyo episode ya jana ya 5 nimefafanua hivi vitu. Sasa leo naomba niruke moja kwa moja. Kwanza kabla ya kuruka kwenye jinsi ufalme ulivyopinduliwa, kuna concept muhimu sana naomba nizielezee hapa. Concept ya kwanza ambayo principle ya kwanza unatakiwa kuelewa katika Mwanzo 1:2. Cha kwanza, watu wengi wanaita kitu kinachoitwa maombi. Waingereza wana prayer pamoja na petition na maneno mazuri, lakini sisi tuna neno baya, wamelitafsiri vibaya maombi. Maombi ni kama vile begging, unatafuta huruma. Sasa asili ya petition ambao wengi wanaita kama maombi, ingawa sio sahihi, Ilianza kwenye Mwanzo 1:26 pale aliposema Vayome Elohim na hase Adam Betsomen Kid Muteno Veyirdu, akatawale. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa alisema hivi, na tumfanye Adam sawasawa kama sisi tulivyo, aende akatawale, akawe mtawala wa kifalme. Narudia tena, Biblia tulio tafsiri tumetumia neno mtawala wa kifalme. Neno veirudu ni mtawala wa kifalme kwa sababu kuna utawala wa namna nyingi. Kuna utawala wa kidemokrasia, kuna utawala wa kidictatorship, utawala uko namna nyingi sana, lakini huu ni utawala wa kifalme. Ndio maana lazima utenge kwamba aende akatawale namna gani. Huu unaitwa ni utawala wa kifalme kwa sababu hii ni ufalme. Kwa hiyo akawe mtawala wa kifalme. Kwa hiyo mtu wa utawala wa kifalme anajua unafanya. Kwa hiyo akatawale, akawe mtawala wa kifalme dhidi ya wanyama. Kwa hiyo hawa wenye nguvu watatu waliposema tumfanye Adam aende akatawale, hapa hao wenye nguvu watatu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, wao walijiexclude, walijiengua kwenye kuitawala dunia. Naomba nirudie statement hii. Aliposema waende, aende akatawale, waende wakatawale, wao walijiengua kwenye kuitawala dunia moja kwa moja. Hii ni statement muhimu sana, kila mmoja aelewe. Maana yake ni kwamba hapa mwanadamu anapewa ultimate authority, mamlaka ya juu ya dunia. Maana yake kiasi kwamba ili serikali ya mbinguni, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu wafanye kitu chochote duniani, ni lazima kwanza wamuone huyu mtawala waliyempa mamlaka yote, kwa sababu wao walijiengua kwenye kuitawala dunia moja kwa moja. Maana alisema wakatawale wao, wao walijiexclude kuitawala dunia moja kwa moja. Hili ni neno muhimu sana ambalo hata shetani alilinoti. Kwa hiyo aliposema wakatawale, maana yake yeye alijengua katika kuweza kuitawala dunia moja kwa moja. Alimwachia mamlaka yote Adam. Maana yake ni kwamba yeye hakupaswa kuingilia dunia kwa chochote mpaka akutane kwanza na mtawala aliyemwachia kisheria kabisa wa kutawala. Kwa hiyo ina maana chochote ambacho kikitokea duniani, serikali ya mbinguni, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, jeshi la malaika na wote hawaruhusiwi kuifanya chochote duniani isipokuwa mpaka jamii ya Adam wawasiliane nao, wawape ruhusa ya kisheria ya kuingia wapi? Duniani. Sasa hiyo haimaanishi kwamba baba anakuwa hana nguvu au wao wenye nguvu wanakuwa hawana nguvu au Baba, Mwana na Mtakatifu hawana nguvu. Sio hawana nguvu, hao ni waaminifu kwa kile wanachokisema. Unajua, ukitaka umbane mfalme wa mbinguni, huwa mara nyingi mfalme wa mbinguni hakuna sehemu nyingine unaweza kumbana isipokuwa kwenye kile anachokisema. Mfalme anachokisema kinakuwa sheria. Whatever a king says becomes a law. Anachosema mfalme kinakuwa sheria. Sasa Baba yetu wa mbinguni ni mwaminifu katika neno, katika kile anachokisema. Yeye akisema maana yake naye anatendea kazi. Baba yetu wa mbinguni akisema usizini, yeye mwenyewe hawezi kuzini. Akisema usiibe, hawezi kuzini. Tofauti na mfalme anaitwa shetani muovu, yeye anasema usiibe, yeye mwenyewe anaiba. Yeye ni muongo. Lakini Baba yetu wa mbinguni ni mwaminifu katika haki. Akisema jambo mwenyewe analisimamia. Aliposema na tumfanye Adam waende wakatawale, yeye alijengua. Maanake chochote kile kingetokea duniani ili aingilie kati, ni lazima jamii ya Adam waialike serikali ya mbinguni ndio wapate uhalali wa kufanya kazi duniani. Maanake ni kwamba viumbe wote kwenye ulimwengu nje ya dunia hawawezi kuingia duniani bila kualikwa na hao wenye nguvu. Ni it's a kingdom law, ni natural law, ni sheria asili. Na ndio hapa asili ya neno petition, maombi yalianza hapa. Maanake ni kwamba chochote kikiharibika duniani, ili serikali ya mbinguni iingilie kati, maanake lazima mtawala wa dunia apeleke document ya kisheria ya kuialika serikali ya mbinguni. Hapa kuna watu wanafanya rabsha, tunaialika serikali ije iingilie kati. Ndio baba anatuma msaada pale. Bila watu kupeleka petition, maanake serikali ya mbinguni haiwezi kuingilia kati. Sio kwa sababu yenyewe ni dhaifu, ni kwa sababu wao ni waaminifu katika kile walichosema kwamba na tumfanye mtu aende akatawale. Wao wenyewe walijiexclude directly kutoka kwenye kuingilia dunia. Na ndio maana serikali ya mbinguni au ufalme wa mbinguni hawawezi kufanya kazi yote duniani bila kumtumia mwanadamu ili awape legality au uhalali wa kufanya kazi duniani. Na ndio maana baada ya shetani kusikia kwamba amemzaa mtoto wake, amempa mamlaka kutawala dunia, yeye ame-exclude. Ndio maana shetani aliamua kupanga mchongo au kutengeneza mpango na nyoka ili amsaidie kuingia kwenye dunia. Maana shetani mwenyewe alikuwa hawezi kuingia duniani kwa sababu alikuwa hana mwili. Walibidi amuone joka, ndio joka pale akamruhusu akamruhusu kutumia mwili. Alipotumia ule mwili ndio akaja sasa kuongea na Hawa.
Alianza kuongea na hawa, hivi ndivyo alivyowaambia baba yenu wa mbinguni kwamba mkila matunda, unaona. Baadaye akamwambia hii sio basi, akawadanganya katika ile idea ambayo anajua kabisa kwamba huo ni ukweli, sio ukweli. Alipodanganya pale, unaona sasa kuona kwamba serikali ya mbinguni haiingilia kati. Labda nikuulize swali la very logical sana. Unafikiri baba wa mbinguni au serikali ya mbinguni ilishindwa kuingilia kati wakati nyoka, shetani anamtumia nyoka kuwadanganya ili kuupindua ufalme? Serikali ya mbinguni isingeshindwa kuweza kudhibiti lile jambo, lakini ilishindwa kudhibiti sio kwa sababu wao ni dhaifu, ila kwa sababu walisema waende wakatawale. Maanake mtawala mwenyewe alipaswa acheze game hapa. Baba angeingilia kati, shetani angesema mzee, wewe ni muongo, mbona ulisema hawa wakatawale, sasa kwa nini unaingilia kati? Kwa hiyo shetani aliposikia statement akajua mimi namjua sana Yahweh Elohim, ni mwaminifu kwa sababu nilikuwa kule mbinguni nikifanya kazi. Yeye ni mwaminifu kwenye neno lake. Alivyosema hivi najua kabisa hapa nina uwezo wa kuingia na hanifanyi chochote kwa sababu hawezi kuingilia kati, mimi nitawavuruga hawa. Yeye akiingilia kati nitasema mzee, ulisema waende wakatawale wenyewe, wewe ulijiexclude, kwa nini unaingilia? Kwa hiyo angeweza kumhoji. Na baba alijua kikundi, ndio maana alikuwa anaona uharibifu unatokea, lakini mzee hakuingilia kati. Kwa sababu gani? Adamu alipaswa kumpa document, alipaswa kupeleka request ya kisheria mbinguni kwamba kuna mtu anasumbua, kunjoni msaada, ndio serikali ya mbinguni. Lakini kwa sababu hakufanya hivyo, maana yake alikubaliana na shetani, maana yake moja kwa moja shetani akapata platform ya kupindua ufalme hapa duniani. Na kwa hiyo ufalme ulipotea duniani sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya Baba yetu wa mbinguni Yahweh Elohim, kwa sababu ya uaminifu wake katika neno lake. Uaminifu wake katika neno lake ndio ulimfanya mpaka ufalme ukapinduliwa. Maana angeweza kuingilia kati, lakini alishindwa kwa sababu, sio kwa sababu yeye ni dhaifu, ni kwa sababu ni mwaminifu katika neno lake. Maana alisema waende wakatawale. Kwa hiyo mwenyewe alijengua kwenye kuitawala moja kwa moja, na ndipo msingi au chanzo cha petition au prayer au wanaita maombi, ingawa sio neno sahihi, nilipoanza kwamba aliposema wakatawale, manake kila kitakachofanyika duniani, chochote, jambo lolote, ili mbingu iingilie kati, ni lazima watu wapeleke request ya kisheria, petition. Wengi wanaita maombi, hapana, ni petition. Ndio maana neno maombi au petition ni neno la kidiplomasia. Ni nchi moja inaomba msaada kisheria nchi nyingine ili iingilie kati kwenye planet Earth, ili mbingu intervene, iingilie kati. Ni neno la kisheria kwa sababu ni neno linalotumika kwa ajili ya kudai haki, kuomba msaada kutoka serikali nyingine. Kwa hiyo ndio maana neno hilo lilianza. Kwa hiyo neno petition lilianza katika pale Mwanzo 1:26. Kwa hiyo naomba usikose kusoma kitabu changu Jinsi ya Kupeleka Petition au Maombi kwa Mtazamo wa Ufalme, utapata matokeo makubwa sana, imefafanua vizuri sana. Kwa hiyo asili ya neno petition ambayo wengi wanaita maombi ilianza kwenye Mwanzo 1:26 alipojengua Baba mbinguni, aliposema akatawala, akajengua kwenye kuitawala dunia moja kwa moja. Maana yake ni kwamba alimpa ultimate authority, mamlaka ya juu ya Adamu ya kufanya chochote duniani. Kwa hiyo ikafanya kwamba mbingu haiwezi kuingilia duniani bila kupewa ombi la kisheria kutoka kwa jamii ya Adamu, kwa sababu wao ndio aliwapa mamlaka, yeye alijengua kufanya kazi moja kwa moja. Kwa hiyo lazima kwanza hapa wapeleke ombi la kisheria. Na ndio maana kila jambo ambalo mfalme wa mbinguni amefanya duniani ilibidi kwanza atafute jamii ya Adamu, wanadamu wa kufanya naye kazi ili ampe uhalali wa kufanya kazi duniani. Unakumbuka kabisa kwamba wakati anataka kuipiga dunia kwa maji hakuweza kuifanya moja kwa moja, ilibidi amtumie mtu mmoja, jamii ya Adamu, amtumie Nuhu. Wakati anataka kuipiga Sodoma na Gomora, ili aweze kuipiga ibidi aweze kumtumia mtu anaitwa Ibrahim. Unaona, ampe uhalali wa kuipiga dunia. Wakati anataka kuja kumleta, kuja kufanya mpango wake wa kurejesha ufalme, ilibidi aanze kutumia kina Ibrahim kuanza kutengeneza mpango wa taifa la Israeli. Baadaye yeye mwenyewe ikabidi ili apate uhalali, ibidi aje kuvaa mwili apate uhalali kabisa kisheria wa kufanya kazi kwa wepesi zaidi, kwa sababu ile kazi wasingeweza kuifanya bila kuvaa mwili, maana ingewapa ugumu. Unajua ili maana shetani aliupoteza ufalme kwa kumtumia mwili wa nyoka. Sasa ili kuifanya kazi effectively na kuwafundisha watu.